Pour le match de KMC et pour la prochaine période, généralement, si on observe bien le match qui vont arriver, surtout les trois premiers matchs, c'est des matchs de derby. KMC derby, Azam derby and Simba a big derby in Africa. C'est une période extrêmement importante. C'est pour cela que nous nous sommes préparés avec les plus grands sérieux pour le match de KMC, avec toujours du sérieux, de l'humilité et de la confiance. Nous savons vraiment que KMC a de très bonnes qualités. Nous l'avons rencontré, même si on l'avait battu, mais elle a changé, elle a progressé avec un nouveau coach, avec de nouvelles conceptions. Et
Hasa hizi mechi tatu zote ambazo ziko mbele ya Yanga ni mechi ngumu, sababu ni dabi. Kutoka na KMC, Yanga KMC, Yanga Azam, Yanga Simba, zote tatu hizi mzunguko wa pili zinafuatana, zote ni dabi. Dabi kubwa kabisa Afrika hiyo ni ya Simba ambayo itakuwa dabi ya tatu. So maandalizi ya KMC, lazima Yanga ajiandae vizuri, sababu KMC ni timu nzuri na ni timu kubwa. Wataenda kwa kumheshimu KMC kutokana na ubora wake. Pia hawataweka akilini kama walimfunga KMC mechi iliyopita. Hiyo mechi iliyopita toka wamfunge KMC mechi iliyopita, kuna mabadiliko makubwa. KMC imebadilika, imejiimarisha na kocha mpya ambaye wamempata. Tena isitoshe huwa mechi ya KMC na Yanga huwa inakuwa ngumu sana. So ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini kutokana na Yanga pia ana kikosi kizuri na maandalizi anayoifanya kimakini, kiufundi, anajua atapata pointi tatu.
D'abord, j'ai vu dans le média que Saidoo a été autorisé pour partir au Burundi pour se marier. Et j'ai vu les réactions des gens comme quoi, comment.
Mfano kuhusu mechi ya kesho, tayari kwenye social media kuna habari ambao kuna uvumo ambao umetapakaa kama Saidoo ameruhusiwa kwenda Burundi kwenda kufunga ndoa wakati timu ina mechi ambayo ni muhimu sana. So habari za design hiyo kwa kweli huwa zinasikitisha.
Donc je tiens à préciser, comme ça c'est une occasion pour préciser la confusion d'informations. Saidoo il est encore blessé, donc il est en rééducation et ça progresse vraiment. Alhamdoulilah, sa blessure n'est pas comme Kibwana, elle est beaucoup moins. Donc il a même commencé à courir, mais il n'est pas vraiment apte pour jouer ces matchs. C'est pour cela, lorsqu'il nous a demandé l'autorisation, avec bien sûr en parallèle.
Yuko majeruhi na anaenda na recover taratibu, na majeruhi yake sio haikuwa kubwa kama kwa mfano ya Kibwana na wengine. Alhamdulillah, anaanza kurudi, anaanza hata kukimbia kimbia kidogo kidogo. Sasa alipoomba ruhusa yeye ya kwenda nyumbani, sababu si yuko majeruhi na yuko katika hiyo recovery period, so aliruhusiwa ili sikie fresh, atakaporudi amerecover aendelee kufanya kazi kama kawaida kwa manufaa ya timu na wanatimu.
Samahani dada, je suis un peu sorti de votre question, mais je voulais profiter par rapport aux absences pour préciser. Vas-y, je continue la réponse.
Alitoka kidogo kwenye swali lako ili
Ah. Nous avons encore donc comme absent Khaled Aucho qui ne pourra pas.
Saido, Yakuba, Jesus Moloko na Aucho. Ila majeruhi ya Aucho nawaza mechi ya KMC atakuwa tayari, sababu anaenda na recover kidogo kidogo. Hata Jesus pia naye anaenda na recover kidogo kidogo. So ambaye labda kidogo hata kuwepo itaweza kafika mpaka mwezi wa sita ni Yakuba. So ni hao wanne ndio ambao hawatakuwepo tu kwenye kikosi cha kesho.
Mais alhamdoulilah, nous avons de très bons joueurs aussi, nous avons confiance en eux. Nous avons Churoboy, nous avons Faisal Saloum, Yannick Bangala au milieu, nous avons Chico Ushindi, Nous avons Kani, mashallah, Yanga have a big, big, inshallah.
Alhamdulillah, sababu tuna kikosi kikubwa na wachezaji wengi ambao wote ni wazuri. Atakuwepo wakina Shua Boy, kina Faisal, wakina Bangala, wakina Chico Ushindi na wengineo. So ni kitu kizuri sana kwa Yanga sababu Yanga na wachezaji wazuri, hata ambao wapo na ambao hawapo wote ni wazuri wa kuleta matokeo. Mabadiliko katika kile kikosi ambacho kilichocheza Mwanza
And Juma, because Juma not playing Yeah.
Mwanza. So ina maana Juma, Chico Ushindi na Faridi Musa ambao hawakucheza mechi ya Geita Gold Mwanza, so watahusishwa nao pia kwenye kikosi cha kwanza mechi kwa mechi ya kesho. So wale ndio hawakuwepo ambao watakaoanza. Ambaye alimuuliza swali kuhusu namna gani Yanga atalinda hiyo utofauti wa pointi 8 na timu ambayo iko nyuma yake. So alichotaka kuzungumzia kuhusu hiyo swali ni kusema kama malengo ya kuchukua ubingwa kwanza ni umoja katika wote, uongozi, wachezaji, mashabiki na wengine. Hata kama inaweza katokea kwa mfano, inaweza katokea matokeo ambayo ni mabaya kwa mfano, sawa, lakini sababu malengo tumejiwekea malengo, so matokeo ile haiwezi kafanya turudi nyuma kabisa. Hivi tumepoteza mechi moja basi na ndio hivi kabisa tumetoka. So ina maana ni ile tushikamane wote kwenda pamoja, inapotoka dharura fulani ikikuja tushikamane tena wote ili tufikie malengo ya ambayo tumejiwekea.
Na KMC, inshallah.
Oh.
Victory.
Haya bwana, tunajaribu kuboresha Kiswahili ili atakaporudi.